Thank you again for the support that you've been giving this platform. And if it's your first time to be here, we request you to subscribe and press the bell, the notification bell, for you to be the first person to get the news the moment we upload them. Kuna suala ambalo linaendelea kuzungumziwa hapa Kenya, suala la goonism ama uhuni. Vijana kama mimi na wewe tunatumika sana katika ile hali ya siasa ama kisiasa kupinga na kuwaumiza wanasiasa ambao ni wa upinzani. Kidogo nirudi nyuma, weekend ambayo imepita, Linda Mwananchi wakiwa kwenye kaunti ya Kisii, wakitoka na msafara kutoka Kisii Town wakielekea mji wa Keroka. Wakiwa njiani, kuna vijana ambao walitumwa kwenda kusambaratisha msafara ule. Kitu ambacho hatujui ni kwamba sisi vijana ama vijana, the Gen Zs na the millennials, wanatumika kwa kupewa pesa kidogo ili kuharibu ama kuumiza wenzao. These politicians, the most number of them, let me say 80% of them, they have dual citizenship. Ni watu ambao wanaweza toka Kenya anytime wakitaka. Ni watu wamejenga manyumba pale nje, watu wameinvest, wamefanya investments the United States, Dubai, Far East, even the African countries. Kuna mahali ambao wameinvest, wamejenga manyumba. So even Kenya burns, if Kenya burns today, hawatakuwa na shida. They'll just leave, watoke Kenya, waende, na sisi ndo tutabaki tu hapa tukisumbuka, tutabaki tukihangaika. When economy falls, we the normal Kenya ama the mwananchi wa kawaida ndo tutaumia. Now, sorry. The reports that Zaheer Jhanda, that the UDA MP, has been grilled by the DC officers in Kisii Town concerning the same case, the same issue that happened last weekend on Saturday along the Kisii Keroka Highway. Now, let me advise you as the Kenyan youths, kubeba panga, kubeba mawe, kubeba marungu, hurting your fellow Kenyans who are literally also hustlers just like you, is very bad. Trust me, if Kenya burns today, mimi na wewe tutabaki tu hapa tukiumizana, while the politicians, the leaders, will fly out ili kujitunza. Kutoka TV24, langu jina Moenga Gideon.